Basi uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, na ukaribisha katika kipindi cha magazeti leo ikiwa ni Januari tarehe 8, 2022. Basi ni wasaa mzuri kabisa ambao nachukua nafasi hii kukaribisha tuweze kupitia vichwa vya habari katika magazeti mbalimbali ya leo tarehe 8, 2022. Na kwa kuanza na gazeti la Nipashe michezo, kama unavyoona linasema Yanga Azam nusu fainali. Hiyo ni baada ya jana kutoa draw. Yanga alitoa draw na Simba pia alitoa draw. Yanga ilikuwa 2-2 na Simba ilikuwa ni 0-0. Na katika gazeti hili la michezo Nipashe tunapata kuona umeandika tena Yanga yalazimishwa sare na KMKM pia hivyo hivyo na Simba hivyo hivyo. Tutazame gazeti lingine ambalo ni gazeti la Uhuru michezo, linasema Yanga hiyo nusu fainali Mapinduzi Cup. Na Tanzanite kambini mapema leo. Hilo ni gazeti la Uhuru. Tutazame la gazeti la Jamvi la Spoti, Jamvi la Habari Spoti, nalo linasema Tandau na Gama watajwa kumuibua mwanamuziki huyu. Na gazeti lingine la Habari Leo michezo linasema Yanga yaisubiri Azam Namungo. Azam na Namungo kwenda nusu fainali. Yanga Princess Simba Queens leo. Gazeti la Zanzibar Leo michezo linasema KMKM yaichomolea Yanga. Pogba awatia pressure Man United. Maafisa habari wapewa neno. Na Raia Mwema michezo nasema Yanga atinga nusu fainali Mapinduzi. Fili Simba ni muda tu. Yanga yadai kushusha kifaa kingine. Na tutazame gazeti lingine ambalo ni gazeti la The Champions, na anasema Fili asaini Yanga na Sakho Chama waipa jeuri ubingwa Simba. Hilo ni gazeti la The Champions. Tazame gazeti la Mwanaspoti ambalo linasema Pablo apiga chini wawili Nigeria anahesabiwa saa Simba Namungo.